Mwaka 2023 unaweza kuwa ni mwaka wa kipekee kwa halmashauri ya Manispaa ya Singida, kwani walipata bahati ya kipekee ya kutembelewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan alizuru Singida kwa mara ya kwanza tangu aingie madarakani akiwa ni rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia alitua mkoani Singida hususan katika manispaa ya Singida na kuacha alama kubwa na ya kihistoria ambapo Oktoba 15 mwaka huu aliweza kuzindua shule za mradi wa BOOST na shule ya mfano ikiwa ni shule ya msingi Imbele ambayo inapatikana katika kata ya Minga manispaa ya Singida.
Jiwe hili la ufunguzi wa shule ya
Na mradi huu ni kwa niaba ya miradi mingine yote kama hii. Chini ya mradi huu kuna miradi miwili mikubwa hapa. Kuna BOOST ambayo inajenga shule za msingi, lakini kuna SEQUIP inayojenga shule za sekondari. Sasa shule mnazoziona pale zimejengwa Tanzania nzima. Kwa hiyo ndugu zangu, wazazi wenzangu, watoto wetu, kazi yetu sasa ni kusoma, kuhakikisha watoto wanakwenda kupata elimu, na tumeanza toka elimu ya awali. Nadhani kuna madarasa hapo ya elimu ya awali. Tunataka kumwandaa mtoto kuanzia ana miaka 4, 3, 4, mtoto andaliwe aanze kwenda kwenye safari ya elimu, na ndio maana tumejenga mpaka shule zile za awali au tunaita early child development, kumwandaa mtoto kuanzia mdogo, na hii tunaifanya kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo ombi langu kwenu wazazi wenzangu ni kuhakikisha watoto wetu wanakwenda shule. Nimefurahi sana kuwaona wanangu pale, wajukuu nadhani, wakiniimbia karibu kwa furaha zaidi. Wana furaha kwa sababu wanajua matunda haya yanakwenda kuwanufaisha wao. Kwa niwaombe sana, shule hizi ni zetu, miradi hii ni yetu, tuilinde.
Mheshimiwa Rais alizindua shule hiyo ya Imbele ikiwa ni kwa niaba ya shule zote za mradi wa BOOST ambazo ziko katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Mbali na uzinduzi wa shule hiyo, lakini alikuwa mgeni rasmi wakati Singida ikitimiza miaka yake 60 tangu kuanzishwa kwake. Hakika hii ilikuwa ni furaha ya kipekee kwa wananchi wa Singida hususan manispaa ya Singida. Mbali na ujio huo wa rais katika manispaa ya Singida, alama nyingine pia iliwekwa na kiongozi mwingine ambaye ni waziri wa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, ambaye naye tarehe 13 mwezi wa 12 aliweza kukagua na kutembelea miundombinu ya kituo cha afya cha Mtipa ambacho kimejengwa kwa mapato ya ndani ya manispaa ya Singida.
Kwa watendaji wetu. Lakini Manispaa ya Singida kwa kutumia mapato ya ndani mmeweza kujenga kituo cha afya hiki kikubwa kizuri, kina majengo ya kutosha kwa gharama ya shilingi milioni 400. Kwa hiyo kwa hatua hiyo mliofikia, maanake hata TAMISEMI tukisema sasa na sisi tunaweka mkono wetu, maanake kazi kubwa mtakuwa mmeifanya na tunawapongeza. Na hii ndio sababu ya kiongozi. Kiongozi sio nafasi tulionayo. Na kiongozi ni lazima uwe ni msaada wa kutatua changamoto za wananchi katika maeneo yao. Na hii ndio sababu nasema kwamba nampongeza mkuu wa mkoa, nampongeza katibu tawala wa mkoa, lakini pia nimpongeze meya kwa usimamizi, ushirikiano wako baina yako wewe na mkurugenzi wa halmashauri na madiwani wote kwa ujumla. Tunatamani kuwaona waheshimiwa madiwani, wakurugenzi wanapoweka mipango yao ya maendeleo wawafikirie Watanzania katika maeneo yao. Kwa sababu eneo hili nimeambiwa kutakuwa na idadi kubwa sana ya watu. Maana yake wananchi, kituo hiki kikamilika, mtaweza kukitumia Tapunguza umbali wa kusafiri kwenda kufuata huduma zenu. Kwa hiyo nipongeze mkoa kwa kazi kubwa hii nzuri, na niwaombe wenzangu katika maeneo mengine kuiga mfano wa Manispaa ya Singida ambao wametumia fedha zao za mapato ya ndani kwenda kutatua kero za wananchi katika maeneo yao. Na huo ndio uongozi unaokusudiwa ambao Mheshimiwa Rais anatamani kuuona kwa kila kiongozi aliyepewa nafasi katika eneo lake. Kwa hiyo nawaunga mkono, nawapongeza, na timu yangu itarejea hapa hapo baadaye ili kuweza kuangalia zile changamoto ambazo tunaweza kuzitatua sisi kama ofisi ya Rais ili kuwasaidia kwa hatua ambayo tayari mmekwisha ifanya. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana na niwaombe Mheshimiwa madiwani, endeleeni mnapokwenda kupanga mipango ya maendeleo, wafikirieni Watanzania katika maeneo yenu. Leo hii kwa mapato mnayokusanya, mngekuja kwangu kusema kwamba tumuombe Mheshimiwa Rais alete fedha za ujenzi wa kituo cha afya wakati mnakusanya mapato chungu mzima, na mimi ningewashangaa.
Hata hivyo, Manispaa ya Singida pia ilitembelewa na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT Taifa wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mary Pius Chatanda, ambaye alikuja kufuatilia utekelezaji wa ilani ya chama na kukagua miradi mbalimbali ambayo inasimamiwa na halmashauri ya Singida.
Ndugu zangu, isiyo serikali imejenga vyumba vya madarasa wakawa wanakuja watoto wachache, haipendezi. Serikali imefanya kwa makusudi kabisa. Huko nyuma tulikuwa tuna shule ambazo kwa kweli hata wakikaa huko ndani watoto hufikiri kwamba wanaweza kupata ufaulu mzuri. Kisheni tunasaidiana na serikali. Nia ya serikali ni njema sana kuona kwamba anataka watoto wote wasome. Wakishasoma watoto hawa wakafaulu, watoto hawa ndio taifa la kesho. Miongoni mwao humu atakayetoka Rais Samia mwingine. Niwaombe wazazi wenzangu tushirikiane na walimu. Walimu wanatupenda sana, wanatusaidia sana. Pale ambapo watoto wanakuwa wamewakosea au wamekosea, akiadhibiwa na mwalimu, usije juu mwalimu mzazi. Maana wako wazazi, mtoto anakuwa amekosea, akiadhibiwa na mwalimu anamfungia kibwebwe, anakuja shuleni.
Kwa upande mwingine pia aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi cha CCM Daniel Chongolo aliweza kuzuru na kukagua miradi mbalimbali katika Manispaa ya Singida.
Hatuendi.
Na sisi tumekuja kuwapa ukweli wa jambo hili kwamba tunachofanya tunakijua, na sisi hatuna mashaka kama kina mapungufu. Mtu makini tumempa fursa aandike yale anayoona yana mapungufu, alete huo ushauri, tutauchukua na utaingizwa kama utathibitika kuwa na tija, kwa sababu hii nchi yetu wote, sio nchi ya mtu mmoja. Mmeshamsikia hata mtu mmoja ameleta huku? Mmeshamsikia hata mmoja ameleta ushauri, mapendekezo?